Junior, subiri kwanza. Hansi Junior ya kuskani kwamba unataka kusemaje?
Si unaona jezi zetu za kuskani leo zimependeza kwenye uwanja. Yaani uwanja umependeza kwa sababu ya jezi za kuskani.
Lakini na kule pia simliambiwa namna ya kuskani kwenye buti pale, si pameandikwaje pale kwenye buti?
Sasa ile skani yao mbovu. Ukiskani pale nimeona wanatokea chura chura. Mimi mwenyewe nimejaribu. Ukiskani tu unaona chura wengi, sasa ndio nini sasa? Hii goma likiskani linakuja hapa Betway, J Root, Dia Dola, hatari.
Wana Msimbazi mmefurahi leo.
I say, yani kila msimu Simba Day inazidi kuongezeka kitu. Yaani Simba Day ya msimu huu unasema imezidi Simba Day zilizopita.
Imezidi kitu gani?
Yani manjonjo manjonjo jinsi yanavyobadilishwa badilishwa inamaanisha ni kwamba Simba ni kubwa sana. Yaani kuanzia kabineti ya ufundi wote wanahusika kwenye media hizi za Simba, aisee wako vizuri sana. Maana kila siku tunapata kitu kipya, yani kila siku tunapata ladha mpya. Kwa hiyo hii ladha ambayo tulioipata leo, nahisi mwakani itakuwa zaidi ya hii ambayo tulioipata leo.
Kitu gani ambacho umekipenda sana kwenye Simba Day hii ya leo?
Matayarisho tu na maandalizi ya hii yenyewe Simba Day iko tofauti na msimu uliopita. Yaani unajua kabisa kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo mashabiki tumeenjoy na tumefurahia. Yeah.
Niambie kuhusiana na kikosi.
Kikosi kusema kweli ndugu zetu tarehe 16 wasubirie vichwa. Kwa hiyo timu ilivyocheza pale leo tarehe 16 wasubirie vichwa.
Wamechezaje?
Timu unaona ilivyocheza, kila mtu yuko kwenye position yake, na ukiangalia bado hawaja compete sana, lakini unaona kabisa kila mchezaji ana kiu na anatamani nini afanye katika nafasi yake aliyopewa. Yeah.
Niambie kuhusiana na magoli yaliyofungwa hapo.
Mimi kusema kweli muda wote nilikuwa kwenye vibe kusema kweli. Kwa hiyo yani hapa mimi nitachoenda kuangalia kwenye marudio ndo nitaangalia vizuri.
Mpaka sasa hivi hujui game imeshaje?
Tumeshinda goli mbili.
Umesikia hujaona?
Sijaona, yani mimi nilikuwa napiga kelele. Goli la kwanza nimesikia kafunga Hamza, la pili nasikia kafunga Mukwala. Kwa hiyo mimi sijaona, nitaenda kuangalia baadaye kwenye TV nikitulia. Yeah.
Kuna hawa wapi ambao wameongezeka, unahisi kwamba wanakwenda kuongeza kitu gani ndani ya kikosi?
Yeah, wanaenda kuongeza kitu kikubwa sana, na ndio maana usajili wa Simba uliofanyika ni mchache sana kwa wachezaji ambao waliotolewa.
Mchache?
Yeah.
Waloingia ni wachache?
Walioingia ni wachache kwa sababu wameenda kuongezea kuwapushi wale ambao waliotoka. Kwa hiyo ina maana nasema mchache kwa maana hao walioingia ndo wanaenda kutuongezea zaidi pale tulikonasa.
Kwa mateso sasa?
Mateso basi.
Hamna mateso tena Simba.
Hamna mateso. Yaani tarehe 16 sisi tunaanza kuvunja.
Heshima yenu inarejea.
Amini mimi.
Tarehe 16.
Dada Jeni, tarehe 16.
Uzuri mara nyingi mimi bwana vitu vyangu mimi natunza.
Sawa.
Twende hapo tarehe 16 unafanyaje?
Tarehe 16 tunaenda kufuta ule uteja. Hautasikia salamu sijui kiongozi huyu hafai. Yaani kwanza ukitaka kujua kama Simba msimu huu amejipanga, angalia tatu ile bodi yenyewe iliyochaguliwa. Hakuna hata shabiki mmoja aliyopiga kelele, kila mtu anashangilia. Kwa hiyo ina maana yani msimu huu ni msimu wa mavuno, na mavuno yanaanza kuonekana mapema tu. Kwenye Simba Day yenyewe tumeanza kupata furaha. Kwa hiyo kuna kuendelea mbele huko. Yaani kila tutakutana naye.
Nani bwana, yani wewe unaona kaubonda kweli kweli.
Eh bwana. Da. Nani yule? Bwana, kuna mtu mmoja huyu bwana bado.
Wachezaji bado majina huyafahamu.
Elia Mpanzu alichafua sana upande wake.
Mpanzu ulimsahau?
Ni dhahabu yetu ile. Lazima nimsahau kwa sababu ni dhahabu yetu ile.
Au siku nyingi.
Tuko tuna
Mabaya watu.
Bwana, kuna watu wataingiza timu. Tuache masiara, msimu huu unaoanza kuna watu timu hawataingiza.
Kina nani hao?
Ndugu zetu na baadhi ya timu
Ndugu zenu, yani kwamba mtani wako wa jadi Yanga tarehe 16 hataingiza timu uwanjani, au unamzungumzia yupi?
Unajua kwenye ligi kuu msimu huu tayari Simba kashachukua bingwa, kashakuwa bingwa.
Mbona mapema sana?
Mimi nakwambia.
Nini ambacho umekiona?
Ile timu yani kila unayemuingiza anayetoka mtu. Yaani anayetoka mtu anaingia mtu. Sasa unafikiri inakuwaje? Yaani hao wachezaji walioingia hao kina Sowah, Toto Badi, Simba mweusi.
Sowah Toto Badi?
Simba wenyewe wanasema Toto Badi. Sisi tunamuita Simba mweusi, mtu wa kazi na ametumwa kazi na anataka kazi. Hatari hiyo.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Wana Simba leo mna raha sana.
Sana. Tuna raha kusema kweli. Hii ni siku yetu, hii ni siku kuu. Leo ni Jumatano.
Sikukuu leo.
Leo ni Jumatano, lakini hebu angalia watu waliokuja hapo uwanjani. Sio watu hawana kazi.
Watu wana ajira zao hapo, lakini wanakwenda kwa mabosi, bosi kesho mimi sitakuwepo. Sawa?
Ah, mliaga eh?
Bosi sitakuwepo kwa sababu hii ni sikukuu yetu na serikali nzima inajua, Watanzania wote wanajua kwamba Simba Day ndio waanzilishi wa haya matamasha Afrika nzima. Ukienda Zambia sasa hivi wanafanya, ukienda Rwanda wanafanya, hapa Tanzania wanajaribu jaribu, Yanga wamejaribu jaribu nao nini,
Yaani Yanga wafanya wanajaribu jaribu.
wanajaribu, utakuja kila kitu wanaigaiga, kila kitu wanaigaiga.
Wanasema ninyi mnawaiga vitu vingi. Wao wanasema eti ninyi ndio mnaigaiga sana.
Tamasha tumeanza sisi haya, sisi ndio watu tulioanzisha tamasha la Simba Day na mambo yote tunaanzisha sisi. Hata tuliofanya leo haya watayaiga, utakuja kuona.
Makubwa yapi ambayo mmeyafanya leo ukasema kwamba bwana hii haya lazima waige?
Taa zimezimwa zile uwanjani.
Haijai kutokea ile kuzimwa taa.
Yaani ile ndio mara ya kwanza na ile itakuja kuigwa. Itakuja kuigwa ile. Alafu hata wasanii tunaowaleta sisi ni watu ambao wanaleta hamasa kweli kweli uwanjani. Uwanja unachangamka. Simba Day kusema kweli ni tamasha ambalo ni nambari 1. Wewe utakuja kuona Ijumaa hapa, sio kama utakuwepo hapa. Njoo uangalie, utakuja kuniambia.
Watakuwa wao wataboronga au?
Yaani ni lazima bwana. Kwanza watakuwa wanang'ang'ania maiki. Hujui msemaji ni nani? Sawa? Kila mtu anataka kuongea, mara tumemsahau fulani, tumemsahau fulani, yani ni shida. Lakini angalia mipangilio ilivyo mizuri. Watu wanaongea vizuri, watu wanaenda vizuri. Kwa hiyo Simba Day bwana ni tamasha nambari 1. Hawa Kenya waliokuja hapa, wakifika kule kwa wanaenda kusimulia tu.
Gor Mahia hao.
Jamani wenzetu kule, wenzetu kule. Acheni, Simba ni kiboko. Simba ni kiboko kweli.
Ukiboko wa Simba unatokana na nini?
Kuandaa matamasha haya, matamasha tumeanza sisi. Kwa hiyo tunajua tuta digest vipi. Mkija mkifanana fanana siku nyingine tunabadilisha. Alafu umeona jinsi tulivyopendeza hivi. Umeona hizo?
Wamependeza.
Sio wenzetu sasa hivi wanakuuliza swali. Yaani sasa hivi Yanga sasa hivi wanatoa jezi bure.
Yanga anatoa jezi bure.
Yaani unaulizwa swali hivi, Edibily Lunyamila alikuwa anacheza namba ngapi? Ukasema 10, ukisema 11 unapewa jezi.
Unaulizwa hivyo.
Ukikosea unanongonezwa 11, 11 ili upewe jezi tu.
Yaani unaandaliwa kabisa.
Ili mkia mtu apate jezi. Hawana jezi wale. Jamani hizi jezi ni nzuri. Yaani hizi jezi sijui, yaani mimi sielewi. Sasa hivi jezi ya Simba ukiifua inabidi ukae jirani unailinda mpaka inakauka. Unailinda.
Kwa nini ulinde?
Wataiba. Wanaiba.
Wanapeleka wapi sasa?
Wataka wenyewe wakasikana na wao.